Mpaka tunavyoingia mwaka mpya, litaendelea mpaka mwaka mpya na wengine mpaka tarehe 5, bado ile shangwe tutaendelea kulifurahia pamoja na wale wote ambao watakokubali kuambatana na sisi kutembelea maeneo haya ya hifadhi.
Mm.
Lakini pia nisemee kuwa haimaanishi kuwa tunavyomaliza sikukuu hizi za likizo kuwa ndo tunamaliza.
Okay. Mm. Mm.
Shangwe hili liko tu kwa ajili ya kuhamasisha kipindi hiki cha sikukuu ili watu wote waweze kutembea, ili wengi kwa wakati huu, kwa sababu wako wanaweza kukaa na kusikiliza redio, wako likizo, wanaweza kukaa na kuangalia TV, wanaweza kukaa na kuona mambo mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo wanaweza kujipanga kwenda katika kipindi hiki, lakini baada ya hapa bado hifadhi za taifa ziko kwa ajili ya kutembelewa.
Mm.
Hifadhi za taifa ziko kwa ajili ya kulinda zile maliasili zilizoko pale ndani. Kwa hiyo chochote kilichoko ndani ya hifadhi za taifa ni sehemu ambayo inaonyesha maliasili pamoja na utalii, vivutio vile vilivyoko.
Mm.
Kwa hiyo wananchi wote bado shangwe litakavyoendelea kuisha kipindi hiki cha likizo, kila mmoja anatakiwa kutembelea ndani ya hifadhi ya taifa kwa yeye kujipanga, kwa sababu zipo kampuni mbalimbali ambazo zinaendelea kupeleka wageni kwenye maeneo yote yenye utalii.
Mm. Okay. Mm.
Lakini pia nisemee tu hizi hifadhi ziko 21.
Okay.
Ziko katika mikoa mbalimbali, mikoa ya kaskazini, mikoa ya mashariki mwa Tanzania, mikoa ya kusini na mikoa ya magharibi.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa magharibi kwenye hizi hifadhi kwa namna zilivyo, utaweza kutembelea hifadhi kama 10.
Mm.
Ikiwapo mojawapo hifadhi ya Ugala.
Okay.
Hifadhi ya Ugala unaipata pale Tabora.
Hiyo magharibi kwa maana kuanzia Tabora unakwenda Kigoma, si ndio?
Kigoma ndio, Kagera, unakuja mpaka unapofika hifadhi ya Serengeti hapa Saanane.
Kagera. Okay. Okay. Mm.
Kwa hiyo hifadhi zote hizo zimejigawa kwenye eneo hilo ambalo watu kutoka mikoa hiyo wana nafasi nzuri sana ya kuweza kutembelea hizo hifadhi kwa kipindi hiki cha likizo.
Mm.
Kumbuke kuwa kipindi cha likizo wananchi wengi wako wengi ambao wanapenda kubaki na familia nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo unapopenda kubaki na familia nyumbani, kumbuka kwenye nyumbani unapobaki, kwenye hiyo mikoa kuna hifadhi za taifa ambazo kuna vivutio mbalimbali. Kwa hiyo bado una fursa ya kwenda kutembea kwenye hizo hifadhi.
Mm.
Lakini kwa yule ambaye pia hatabaki nyumbani, atatoka nje ya mkoa wake, bado kwenye mkoa anaoendea ana nafasi pia ya kutembelea.
Mm.
Ukienda Tanga, una uwezo wa kwenda hifadhi ya taifa ya Saadani.
Mm.
Ukitoka ukaja Dar es Salaam, una uwezo wa kwenda Udzungwa, una uwezo wa kwenda Mikumi, ni hifadhi ambazo ziko karibu.
Mm. Mm.
Lakini aliyoko Morogoro ni dhahiri ana uwezo wa kwenda kutembea Udzungwa kwa ukaribu kabisa na Mikumi.
Mm.
Aliyoko Iringa anaweza kwenda Ruaha, hifadhi ya taifa ya Ruaha. Lakini pia kuna hifadhi ya taifa ya Nyerere.
Okay. Mm.
Wanaweza kufika kwa urahisi kabisa na kuweza kutembelea. Lakini walioko Mpanda pia anaenda Katavi.
Okay.
Kwa hiyo kwenye hizi hifadhi kuna vivutio mbalimbali. Kwa hiyo mwananchi anapokwenda kutembelea ile hifadhi, ajue atakutana na vivutio mbalimbali kulingana na hifadhi aliyoitembelea. Akienda Serengeti ategemee kukutana na msafara wa nyumbu.
Mm. Okay.
Lakini pia ategemee kukutana na kuona mamba wengi kwenye mto Grumeti.
Mm. Okay.
Lakini akienda Tarangire pia ategemee kukutana na au kuona makundi makubwa ya tembo. Unaona ni kwa namna gani ambavyo ni tofauti. Lakini akiingia hifadhi ya taifa ya Arusha ategemee kuona maporomoko ya maji, ategemee kuona kreta, ategemee kuona twiga wakiwa kwenye makundi makubwa.
Mm. Okay. Mm.
Akienda Ruaha vile vile ategemee kuona makundi makubwa sana ya mamba wakiwa kwenye mto Ruaha. Sasa kuna vivutio vingi ambavyo Mtanzania katika kipindi hiki cha shangwe la sikukuu na TANAPA usikose kutembelea hifadhi hizi ili uweze kujionea mambo mengi.
Okay.
Kwa sababu pia tumeandaa kuna makampuni ambayo pia wamejiandaa kwa ajili ya kufanya hizi shughuli. Kipindi hiki cha likizo kunakuwa na punguzo la bei.
Mm.
Kwa hiyo pia Mtanzania ana fursa ya kuletewa safari karibu, kuambiwa unafikaje, kuambiwa utapanda gari lipi, wapi, utaweza kutumia nini.
Okay. Mm. Mm.
Kwenye hizi package za kipindi hiki kunakuwa na usafiri ndani yake, kunakuwa na malazi, kunakuwa na chakula, Utapata mwongoza wageni unapokwenda kwenye zile hifadhi, lakini utapata burudani mbalimbali unapokuwa ndani ya hifadhi.
Mm. Okay. Okay. Umeelewa vizuri eh?
Mi nimependa kwa sababu sisi tunaongea sana na vijana, na sasa hivi vijana kuna kitu wanaita vocation wenyewe, wanaenda sehemu mbalimbali, wanaenda marafiki, wanaenda couples na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hichi ni kitu kizuri, sema kuna changamoto moja kwenye hizi vacation, vijana wanaamini labda akienda Dubai, akienda labda nchi za nje kwenye ambapo kuna vivutio ambavyo ni vya kidigitali zaidi, ndo nahisi ataenjoy.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi nataka kujua tu mna hamasa gani kwa vijana ili wajue kwamba hichi kitu yani kitawatia shime kiasi gani, kwamba kina maana gani haswa, wafurahie maana kulinganisha hivyo vivutio vya nje, mahoteli makubwa nini, na vivutio vya ndani ambavyo kidogo ni mazingira ya asili.
Mm.
Sasa kijana hapo mnamhamasisha vipi?
Yaani tunamhamasisha kijana ajue kuwa au kitu ambacho ni cha asili cha kuangalia kama anavyokuwa nchini mwake. Anavyokuwa huku Tanzania anaweza kuviona kwa ukaribu zaidi na uelewa na kufika kwa wepesi kuliko anavyokwenda labda anasema anafurahia Dubai kama unavyoniambia mtangazaji.
Mm.
Mm.
Atafurahia Dubai, Dubai atakwenda ndio, ataona vile vya teknoloji.
Mm.
Lakini vile vya teknoloji ambavyo tunavyo vya asili vina uwezekano pia bado wewe kuweka kwenye teknoloji. Kwa mfano tunavyoangalia kwenye filamu. Unavyoangalia kwenye filamu ni teknoloji imetumika kupiga picha, kuwachukua labda wanyama na kuweka kwenye filamu.
Mm.
Na wewe unaweza kuizoom na kuiangalia ukiwa kwenye filamu. Kwa hiyo anapokwenda kule ndani ya hifadhi za taifa, ajue anakwenda kwenye uasilia. Anakwenda kwenye eneo ambalo atakutana na kitu ambacho ni asili, ambacho kipo na ambacho ni baba wa taifa alikisemea na mpaka leo hii tukaendelea kukihifadhi.
Mm.
Sasa ni sifa, ni raha, ni
Mm.
Mm. Ni fahari kabisa.
furaha, ni fahari kwenda kutembelea kule na kuona vile vitu vikiwa kwenye uasilia wake.
Mm.
Kwa sababu akienda akamwona nyumbu anavuka mto Mara.
Mm.
Nyumbu anapovuka mto Mara labda anakamatwa na mamba.
Mm.
Anaona katika uasilia wake kwa jicho lake la kuona bila kwenda kuangalia kwenye TV, anaona yeye peke yake.
Mm. Okay.
Lakini akienda kule akitembelea na kuona namna gani amepanda kwenye balloon, akawa anawaangalia wale wanyama wakiwa kwenye yale mandhari ya chini, ni uasilia, anauona moja kwa moja. Anauona moja kwa moja bila kuangalia kwenye kutumia labda vyombo au nini.
Mm.
Kwa hiyo akienda kule atapiga hata na yeye picha zake mwenyewe. Atachukua, atajitengenezea clip zake, atarusha, ataanza kujionyesha kuwa huku kuna kitu hiki kizuri.
Mm.
Kwa hiyo wengi pia wataendelea kupenda. Lakini anavyofanya hivyo kwa ajili ya kutembea ndani ya hifadhi za taifa au kwenye vivutio vyovyote vilivyoko ndani ya nchi, ajue kwanza anaipa nafasi nchi yake.
Mm.
Fahari ya nchi yake ataanza yeye mwenyewe kuionyesha, ili na wale wengine wageni wanapokuja waweze kujua. Lakini fikiria umefika Dubai, umekutana kule na wale wa Dubai, wanaanza kukuuliza.
Mhm.
Yaani kama Mtanzania asipate shida kabisa.
Mm.
Tuna ofisi za kwetu ambazo ana uwezo wa kupata taarifa moja baada ya nyingine kwa kadri anavyotaka.
Mm.
Lakini pia tutampa namba za simu ambazo atapiga na ataambiwa kuwa atalipa gharama gani. Lakini zaidi ya kupiga tu, akija kwenye ofisi zetu, kwa mfano anataka kwenda hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Kwa sasa hivi wanaendelea na hili shangwe la sikukuu na TANAPA.
Mm.
Wako pale Same mjini kwa ajili ya kuhamasisha, lakini pia kupokea fedha kwa njia ya online.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Magari yanakuwa pale Mlimani City ya Smile Safari ambayo yanapeleka wageni Mikumi.
Okay.
Lakini pia wana package ya kupeleka wageni hifadhi ya taifa ya Ruaha kwa ajili ya mkesha wa sikukuu mwaka mpya.
Mm.
Pia safari hizo zinaanzia Iringa, lakini pia kuna safari zinaanzia Dodoma za kupeleka wageni Mikumi.
Okay.
Lakini pia kuna safari zinaanzia Arusha kupeleka wageni hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara.
Okay.
Hapo hapo wanaanzia pale Shoprite.
Wanapeleka wageni Manyara na wako wanaopeleka wageni kuelekea Arusha National Park, lakini wako wanaopeleka kuelekea Tarangire.
Mm.
Kwa hiyo ni wewe Mtanzania, ni wewe mwananchi, kwa jinsi gani unataka kuzifikia hizi hifadhi na ni hifadhi gani unataka kuitembelea.
Okay. Okay. Kwa hiyo umeelewa vizuri mpaka hapo sasa.
Pale tuna makala, tunaita makala mbalimbali na hotuba mbalimbali za Mwalimu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukija pia ni sehemu ya package kwamba ukishalipia utaweza kuyapata yote.
Mm.
Inategemea wewe mwenyewe umekujaje. Mwingine anakuja anataka kujua historia ya Mwalimu Nyerere tu, lakini mwingine anakuja anataka kujua alishirikiana na kina nani, lakini mwingine anakuja kwa ajili ya kusoma vitabu, mwingine anakuja kwa ajili ya kuona hotuba, mwingine anakuja kwa ajili ya vyote.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakapokuja una uhitaji katika swala lipi.
Mm. Okay. Okay. Kwa hiyo mmejiandaa vizuri.
Kuwapokea tupo siku 7 za wiki, tupo kwa ajili ya kuwapokea wageni na kuwapa historia.
Okay. Na tunaenda lini? Nyerere. Mmeweka utaratibu gani kuhakikisha kwamba yanawafikia wanafunzi mashuleni kwetu? Kwa sababu kuna changamoto moja ipo ya watu wanajichapishia vitini vile kule tunaita vitini vile, lakini ni tofauti kabisa na uhalisia wa kile ambacho historia inasema. Kwa hiyo muda mwingine ikamchanganya mwanafunzi, anakuta kilichopo huku ni tofauti na kile ambacho kipo huku. Mmeweka utaratibu gani ili kutengeneza usahihi huo?
Katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba watu wanapata taarifa sahihi au historia ambayo ni sahihi, tulikuwa na kampeni yetu ambayo tuliita Turithishe Tuwarithishe, na hii ilikuwa inahusiana na wanafunzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulitembea katika shule 140 kwa Dar es Salaam kwenda kutoa elimu na elimu ya uhifadhi, lakini na historia ya Mwalimu Nyerere, lakini pia kukitambulisha kituo, kwa sababu ni wazi kwamba watu wengi hawafahamu kuhusu kituo hiki.
No.
Kwa hiyo tulitumia fursa hiyo kutoa elimu.
Mm.
Lakini kingine pia ni kutumia mitandao ya kijamii ambapo ndipo watu wengi walipo, tunaendelea kutoa taarifa hizo.
Mm.
Lakini kingine ni kwamba kila inapofika matukio makubwa ya Mwalimu Nyerere, kama mwezi wa 4 kuna birthday ya Mwalimu Nyerere, lakini tuna Nyerere Day mwezi wa 10, lakini tuna siku ya uhuru.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika matukio haya tunakuwa tuna wiki nzima ile ya kutoa elimu, tunaandaa midahalo mbalimbali. Kwa hiyo watu wanaokuja pale tunaalika wazee ambao wana katika midahalo ile wao ndo wanamjua zaidi Mwalimu, wanaweza, tunakuwa tunafanya midahalo.
Mm.
Kunakuwa kuna mada watu wanakuwa wanajadili. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hata katika kigoda cha Mwalimu Nyerere kinafanyika pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanatualikaga na tunafika kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusu kituo chetu.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay.
Mi nilitamani kujua kwamba, maana mimi binafsi natamani kwamba hawa warithi ndio wawe wanafika sana pale. Kwa nilitamani kujua katika makundi ambayo mnayopokea ni watu wa
Miezi hii Julai kuja Disemba tunapokea sana wageni wa nje. Wanatamani tu kujua kuhusu Nyerere. Mtu anakwambia nafahamu fahamu kuhusu Nyerere.
Mm.
Kwa hiyo anapokuja kusikia kama kuna sehemu inatoa taarifa kuhusu Nyerere, wanafika.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna makundi ya wanafunzi, lakini kuna watu binafsi.
Mm.
Kuna mtu tu na familia yake wanakuja sana kwa kweli.
Mimi nimependa hiyo, watu kutoka nje ukisikia Nyerere wengine hawajui vizuri, kwa wanaenda kufahamu pale.
Okay. Mm. Mwalimu ni full package.
Kabisa.
Hatari
Mwalimu ni full package. Hakuna kwenye maisha ya haya huwezi ukazungumza kitu bila kumhusisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yaani hata kama ukimzungumzia kwenye maisha ya ndoa bado ana package nzuri ya kusisimua kuhusu mwalimu. Umeelewa vizuri?
Kiukweli, na hata ukifika pale utaweza kupata pia kuhusu upande huo.
Na nasikia kitanda chake alicholalia kiko pale.
Wewe ulifika pale ukukiona. Lakini kingine ni kwamba Mwalimu tunamuita baba wa taifa, lakini Mwalimu ni baba wa Afrika, mimi naweza nikasema.
Mm. Naam. Naam.
Kwa sababu hata katika kuamini katika uhuru, aliamini katika uhuru wa bara.
Okay. Mm.
Na ndio maana hata kuna mmojawapo ya quote, misemo yake alisema kwamba Tanzania ni sehemu ndogo ya Afrika na maendeleo ya taifa letu yanategemea maendeleo ya bara zima.
Okay.
Kwa hiyo aliamini katika bara zima.
Mm.
Lakini kingine aliamini kwamba kuwa huru wakati jirani yako hayuko huru, ule sio uhuru wa kweli.
Mm.
Na ndio maana tulipata uhuru mapema sana, lakini aliendelea kusapoti nchi zingine kupambania uhuru wao.
Okay.
Kwa hiyo kuna upana katika kumzungumzia Mwalimu, na ndio maana mataifa mengine yanamfahamu kwa kumsikia, sasa yanataka kuja kuona katika uhalisia.
Okay. Mm. Halo. Mwalimu ana simulizi za kusisimua sana.
sana.
Nyingi sana.
Kwa hiyo tukifika kuna vyombo vingine ambavyo alikuwa anatumia mwalimu vipo.
Vipo.
Kwa sababu unajua mtu anataka mwalimu alikuwa anacheza bao lipo pale.
Bao lipo, lakini lile bao sio lipo tu kwa sababu alicheza bao.
Eh. Mm.
Ulikuwa ni mchezo pendwa, lakini ilitumika katika harakati.
Okay.
Lakini tuna redio.
Mm.
Ilikuwa ni nyumba ina redio kama nyumba zingine, lakini redio ilimsapoti sana mwalimu. Alikuwa akipata taarifa mbalimbali za ndani na nje ya nchi ambazo zilikuwa zikimpa moyo kwamba kumbe inawezekana kusikia wengine nao wanapambania taifa lao.
Okay. Okay. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ikimpa moyo. Tunao redio ile tumehifadhi pale.
Okay.
Lakini kikubwa zaidi, shaba hizi nyie mnaziona, vyombo vyake vingi vilikuwa vya shaba.
Mm. Mm.
Kwa nini utaweza kujua kupitia nyumba ile?
Okay. Na inasemekana vingi alitoka navyo Mara huko akaja navyo Dar es Salaam, ni kweli?
Karibuni sana.
Alafu kuna swali lingine, mambo haya mwalimu ana stori za kusisimua sana.
Nelson, pengine ukienda.
Sasa usogee pale, uje pale.
Nije pale
Na vijana wenzako.
kabisa, tutakuja kundi kubwa la vijana.
Kabisa.
Inasemekana watoto wa mwalimu amewapatia pale.
Kuna ambao walikuwa nao pale, lakini wengine waliwapata baada ya pale.
Okay. Na wakati anafundisha Pugu pia alikuwa anatokea pale.
Hapana.
Okay.
Baada ya kuacha walimu Pugu ndipo alipokuja huku na kujenga nyumba ile.
Mhm. Aha. Kwa hiyo Pugu pia kuna nyumba yake.
Kule ipo pale Pugu, sio nyumba yake, ila ni nyumba ya sasa, kwa kipindi hicho ilikuwa ni wale wakoloni sasa, ambao kwa sasa hivi wamefanya ni makumbusho.
Okay. Aha.
Kwa hiyo pia ukitaka taarifa za mwalimu wakati wa Pugu zinapatikana pale.
Mm. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Sasa mm.
Nani? Basi ni kupitia nyumba ile ambayo inapatikana Magomeni Usalama, nyumba ya jengo la Watumishi House.
Mm. Okay. Okay. Na mtu akifika pale ataambiwa nini? Au ndo tunatoa siri?
Lazima wajue kidogo kwamba wakifika watapata nini.
Okay.
Kikubwa zaidi cha kwanza ni historia.
Okay.
Kwa hiyo unachotaka kukijua kuhusu Tanganyika utakipata pale.
Mm.
Lakini cha pili utapata nafasi ya kutembelea makumbusho, ambayo ndani ya makumbusho utaona tuna vionyesho picha na vionyesho vitu.
Mm.
Vitu ni vitu halisi alivyotumia mwalimu na familia yake wakati akiishi katika nyumba ile.
Mm.
Kwa hiyo ni kama nyumba ya nyumbani kwako, utakuta kuna sitting room, dining, kuna vyumba, kuna vitanda, kuna kila kitu. Lakini kikubwa zaidi kuna historia ya uhuru.
Mm.
Watu walioshirikiana na mwalimu utaweza kuwaona, viongozi wa mataifa mengine walioshirikiana nao, lakini tuna ubao ambao tumepanga harakati zilivyokuwa.
Mm. Mm.
Tano ilitokea wapi? Kutokea taa kuja tano hadi kupata uhuru.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo pia utaweza kuona waasisi wa taifa letu wote utaweza kuona kupitia nyumba ile.
Okay.
Lakini kikubwa zaidi tuna ni kama library ndogo tu ambayo ina vitabu vingi alivyoandika Mwalimu Nyerere kuhusu mambo mbalimbali, ujamaa na kujitegemea, siasa na vitu vingi, lakini kuna vingine vimeandikwa na waandishi wengine kuhusu mwalimu.
Mm. Mm. Wow. Mm.
Kwa hiyo pia utaweza kupata nafasi ya kujisomea.
Okay. Okay. Kwa hiyo hakikisha unafika pale.
Yeah, hii ni wow.
Sawa. Unajisomea, unaelewa ili anapozungumza mwalimu na harakati za uhuru wa nchi yetu unafahamu.
Kabisa.
Sawa ndugu yangu. Sasa kamishna msaidizi wa hifadhi Neema Mollel, tupitishe kwenye shangwe la sikukuu na TANAPA sasa. Ni nini hicho yani ambacho umetuandalia Watanzania au umetuandalia?
Asante. Mazao gani? Ninamaanisha kuwa ni vitu gani ambavyo Mtanzania anavyokwenda kutembea ndani ya hifadhi au mgeni mwingine yoyote wa nje ya nchi anakwenda kuvifurahia.
Mm.
Kwa hiyo tunaibua mazao mbalimbali.
Okay.
Mojawapo, ukiingia ndani ya hifadhi ya utalii unaweza kukuta tunasema zao la kutembea kwa miguu. Unakwenda ndani ya hifadhi, unataka kutembea kwenye maeneo ya vivutio, unaacha gari lako, unapewa guide ambaye ni askari ambaye ana mafunzo na anajua namna gani ya kukutembeza ndani ya ile hifadhi.
Okay. Okay.
Atakutembeza na utakutana na wanyama wakali na utawaona, lakini kwa sababu ni kiongozi wa wageni ambaye ana utaalamu wa kutembea kwenye maeneo yenye wanyama na anajua ni kwa namna gani hawezi kusababisha madhara kwako wala kwa mnyama, utaweza kufurahia mandhari yao.
Mm. Okay.
Lakini kule kule ndani ya maeneo ya hifadhi kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinatumika na watu labda walikuwa wanakaa kwenye hayo maeneo, ambao unaweza kukuta vitu ambavyo ni mabaki kwenye yale maeneo ambayo bado mwananchi akiingia ndani ya yale maeneo anaweza kuviona. Ukizungumzia nje ya maeneo ya hifadhi za taifa, nje hifadhi za taifa ziko tu kwa ajili ya mashirikiano na wanavijiji ambao wako pembezoni mwa hifadhi, ambao ni watu wa karibu sana kwenye yale maeneo, ambao pia ni walinzi wanaotusaidia kwenye yale maeneo. Kwenye yale maeneo ambayo yako nje ya hifadhi, TANAPA haipambanui, lakini inatoa fursa pia kwenye kuzungumzia kwenye majarida yetu kuwa kuna wananchi wako kwenye maeneo haya, labda kuna tamaduni fulani kwenye eneo fulani ambalo pia mgeni anapotembelea vivutio vilivyoko ndani ya hifadhi pia anapata uelewa wa kujua kumbe ndani ya hifadhi nitaona wanyama, lakini nikitoka hapa nje ya hifadhi nitakuta kwenye kijiji fulani kuna ngoma za kitamaduni. Kwa hiyo ni mahusiano tu ambayo pia wale wageni wanavyoingia ndani ya hifadhi wanaweza kupata fursa ya kupata maelezo mengine kuwa kuna utalii labda nje ya hifadhi ambao ni utalii wa kitamaduni ambao watu wanakwenda na kutembelea kwenye yale maeneo.
Okay.
Lakini kama hivyo alivyoongea Mheshimiwa Profesa Kabudi, ni wazo jema sana ambalo wanalizungumzia na ni wazo ambalo litaweza kuzaa tunda lingine ambalo litatumika kama maeneo yenye vivutio au eneo ambalo watu wanaweza kwenda kutembelea na kuona, bado linaweza kutumika.
Okay. Naam. Okay.
Lakini pia ukizungumzia kwenye masuala haya ya utalii, bado maeneo mengine yako ya nje ambayo wananchi wanaenda kuyafurahia. Kwa sababu nikisema nje ya hifadhi, mimi nitasema kuna hifadhi ya Saadani iko karibu hapa hapa.
Okay. Naam.
Na kwenye hii hifadhi ya Saadani kwa sasa hivi wana package ambazo wanatoa watu kutoka hapa Mlimani City wanakwenda ndani ya hifadhi ya Saadani kwa 90,000 tu, na kampuni ya Smile wanasaidia kwenye hili na wanaweza kwenda kutembelea kule. Kumbuka kule ile hifadhi ipo na mipaka yake mingine ipo kwenye fuko la bahari ya Hindi.
Okay.
Kwa hiyo unapokuwa kwenye fuko ya bahari ya Hindi, kuna mazao ambayo yapo ndani ya bahari ya Hindi. Wanaweza kufanya utalii wa kutembea na boti kwenye eneo la bahari na ambapo wageni pia wakafurahia. Lakini kumbuka pia kwenye maeneo mengine mengi ambayo yana fukwe za bahari zinatembelewa kama vivutio.